Na mpenzi mtazamaji, ukiweza kuangalia, tunasubiria jamani, jamani, Mbosso na watu wa Yanga, yani Yanga, Yanga, Yanga hapa watu wamejaa, watu wa Yanga jamani. Ukiweza kuangalia vazi za Yanga ndo zile kule. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hapa ni vishindo, hapa sijui tufanyeje. Gari ambazo wameweza kutembea nazo jamani ni kubwa kubwa tu jamani mwenzangu. Hata sijui niseme ni gari gani hizi hapa. Da, angalia pale. Gari ile ambayo unaona pale imeandikwa RASC. Hiyo ni Rashid Abdalla Super Cup. Yeah. Ondo Lulu Hassan anapita. Jamani, Rashid Abdalla kajua kuchagua jamani. So mchezo. Hivyo mpenzi mtazamaji, saa hii tunasubiria muda wowote, kama unajua Yanga, unajua basi tunamsubiria nani, au sio? Msemaji wao mkubwa sana. Sasa tusubirie kidogo tu, lakini pia hapa hivi kuna ulinzi mkali sana. Mkiweza kuangalia kuna ulinzi mkali sana. Ukiangalia kuna ulinzi mkali sana. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, andamana nasi hadi tamati. Yaani ndo imeanza sasa. Mchezo ndo kama huu jamani, Rashid na Lulu wameamua tutendee ile kitu. Yaani ile kitu safi, ile kitu kubwa sana. Mama sijui amelipwa shilingi ngapi jamani, itabidi tuwaulize. Lakini tuweza kuuliza baadaye. Kwa saa hii muda huu acha tuweze kusubiria. Tusubirie, tusubirie wana Yanga, au sio? Wana Yanga. Acha nikuonyeshe wana Yanga kidogo tu. Kidogo tu mpenzi mtazamaji, ukiweza kuangalia hao ndo wana Yanga. Na gari ambayo unaweza kuziona hapa mwenzangu. Sio gari za kuhesabu. Nikisema sio gari za kuhesabu, unajua kile ambacho namaanisha, au sio? Ngoja basi. Lakini nadhani, naam, mpenzi mtazamaji, angalia vile ambavyo wameweza kujieka, au sio? Wako safi safi sana. Unaonaje? Tazama jamani, mambo zenu. Mko fresh safi?
Sawa sawa.
Mabalozi wapi?
Wa Yanga. Mimi ni balozi wa Yanga Mombasa. Yeah. Tumefurahika leo kuja kumpokea rais wa timu zote za Afrika, president wa Yanga Mr. Hersi. Hata jana amepatiwa cheo chengine, amepatiwa yeye ndo atawakilisha CAF ambao African Cup of Nation itachezwa Tanzania. Atawakilishwa ambao yeye ndo atawakilisha CAF, atakuwa amechaguliwa kama yeye ndo balozi wa kusimamia African Cup of Nation. Sisi kama mashabiki wa Yanga tuko proud, tumeona raha leo, ameitikia mwitikio kwa kupenda soka. Amependa soka mpaka kaja Kenya, ni kuwa ametamani soka ya kwetu, kwa sababu sisi, mimi mwenyewe kama balozi hutoka Mombasa nikienda nikaangalia Simba, natumaini nimekuwa virus na ninajulikana kila mahali. Sisi tunamtakia Hersi kila laheri, na tunataka in future awe TFF president, akuwe TFF president.
Tumefurahi sana ujio wake na kufurahi kwake kwa kuja kwake. Sisi, mimi kama balozi na watu wangu, tunafurahi ikiwa wataangalia mazingira yetu zaidi ili mpira wa Kenya uendelee kama wa Tanzania, sababu Tanzania mpira umeendelea. Ndio Rashid Abdalla akaona hakuna kitu cha kufanya isipokuwa kumtafuta Hersi akuje ili mambo apate kuwa mazuri kwa wananchi, ili mambo apate kusonga mbele, sababu ni kiongozi wa Afrika, anaruhusiwa kuingia kokote. Tunamkaribisha president wetu akuje afurahi, afurahikie mpira kwetu. Tunataka possibility pia awe atatoa talents zitakaotoka hapa zipate kwenda Yanga. Hii salamu kwa president wetu wa Yanga, naomba kuna talente nyingi ambazo ziko Kenya lakini haziwezi kutumia hizo talente. Sasa tunamuomba angalie vijana wetu, hata Yanga pia wanaweza akacheza, sababu kuwa ni mpira anaoboresha na kusonga mbele. Daima mbele, nyuma mwiko. Sisi ni Yanga. Daima mbele, nyuma mwiko. Daima mbele, daima mbele. Tunafurahia sana ujio wake, asante sana. Kitu ninachosema kwa Rashid ni kiongozi ambaye sijawahi kumuona katika kaunti anayependa sports kwa kuendeleza vijana, kwa sababu ana michezo mingi ameendeleza. Kitu cha kwanza amesaidia mambo mingi mashinani. In fact, Rashid tungelipendelea sisi kama awe ni kiongozi wa kusonga mbele, hata kama FKF waweza kumpatia FKF, lakini sisi kama wananchi tunamtambua Rashid kwa yale yote anayoyafanya, sababu hii tournament ameleta watu wengi, amejumuisha watu wengi. Hivi sasa nikwambie, huo uwanja wa nimetoka huko asubuhi saa 2 watu wamejaa, waimbaji wamekuja huko, watu wanatumbukizwa. Huyu kijana Rashid amefufua mpira katika kanda ya Pwani. Mungu ambariki Rashid, Mungu ambariki Rashid. Tunasema Rashid upate uongozo ili utetee pia vijana wa kwetu wachaguliwe timu ya taifa. Juzi juzi tuliona timu ya taifa, lakini tukawa hatuna hata player wa kutoka Coast, alikuwa ni player mmoja. Na in fact we've got a lot of talents in Coast. Sasa tunamwomba Rashid kama kiongozi wetu atuongoze mbele zaidi na zaidi, kwa sababu vipaji viko vingi. Asanteni. Naweza kidogo, yuko na mtoto wangu anaweza kuzungumza.
Sasa Rashid ndo kiongozi tunayempenda duniani, ameongoza vizuri na anaongoza timu ya mpira vizuri.
Sawa sawa, tunashukuru. Mungu atambariki Rashid kwa yale yote anayofanya, sababu ameondoa mambo mingi. In fact, tukiangalia katika vijana wameadhimika mingi kwa sababu mambo ya mihadarati, lakini kulingana na hizi sports, si bila kosea, nafikiri this is the fourth edition, na Mungu atamjalia aweze. Tunataka viongozi kama Rashid. Tukipata viongozi kama Rashid 10, basi Mombasa yetu itazidi kubadilika. Rashid hoye!
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, ukiweza kuangalia magari ambayo yameweza kuandaliwa ni makubwa kama vile ambavyo awali nilikuwa nishasema. Watu hapa wanasubiria kiongozi wa Yanga, yani rais wa Yanga peke yake, kama vile ambavyo tumeweza kuzungumza na wawili pale, wameweza kusema kuwa wanafurahi kile ambacho Rashid Abdalla anafanya, au sio? Basi mpenzi mtazamaji, acha tuweze kusubiria basi president wa Yanga aweze kufika ili tuweze kujua yeye naye anasema nini. Shukran.